Naam, tupo na Miriam wa Migomba. Uko vizuri lakini?
Mimi namshukuru Mungu niko salama kabisa kabisa kama unavyoniona.
Mashallah. Uzeki.
Nakwambia, naambia nakuwa nalala mapema.
Kutuambie kwanza siri ya kutokuzeeka.
Kwanza kujimaintain kwenye kula, aina gani ya vyakula, lakini pia yaani aina gani ya vyakula. Mimi natumia sana matunda mengi, nakunywa sana maji na napata muda mrefu wa kupumzika. Lakini kikubwa sihifadhi stress. Yaani umenikwaza, naamua kutoa moyoni, maisha mengine yanaendelea na naweza nikacheka nawe kumbe jana ulinikwaza. Alafu kashangaa ukaona huyu dada mbona ni wa ajabu, kwa sababu unapohifadhi vitu kiukweli unatengeneza sumu kubwa kwenye moyo wako. Ehe, unaweza ukapata depression, unaweza ukapata pressure, unaweza ukatengeneza sukari. Kwa mfano wewe umeniuzi nitahifadhi, mwingine kaniuzi nitahifadhi, mwingine kaniuzi. Nakumbuka kuna daktari alisema unajua kuhifadhi vitu ni maradhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiepusha sana. Na ndio maana unakuta kila unaponiona huwezi kujua mimi leo nina hela sina hela, unakuta mimi natabasamu tu kwa sababu nachofurahia ni uzima ambao Mungu amenijalia, nachofurahia ni afya Mungu ambayo amenijalia, nafurahia amani ambayo Mungu amenijalia. Vitu vingine najua yote ni jaala Mwenyezi Mungu.
Kwenye kipindi chako umesema kuwa umekuwa ukishauri baadhi ya vitu vingi sana. Na imani pia unaonaga vitu vingi ambavyo vina trend kwenye mitandao. Niliona comment ya shabiki mmoja akikutaka ama alikuwa anatoa tu ushauri. Utoe ushauri kuhusiana na kile ambacho kinatembea. Nikusomee comment ya shabiki. Alisema, Mariam, nakupenda sana na ni mshauri mzuri, sawa. Ila swala la Martha na familia yake hujalitendea haki. Beatrice hana wivu, tatizo liko kwa Joan aliyeingilia kwenye familia hiyo. Sasa sijajua ulizungumzia kwenye upande gani, maana comment ilikuwa ni ya shabiki.
Aha, mimi nilizungumza, unajua leo nakutolea tu mfano. Wanasema amtunzi mama yake, lakini kumbe wakati mwingine hebu tuangalie background yao. Hujai kuona kina mama wanatelekeza kabisa watoto? Mtoto anakuwa anakuzwa na shangazi, anakuzwa na mjomba, anakuzwa na nani, mpaka anafika hatua anakuwa anaambia mamako alikuacha hapa. Yule mtoto unafikiri kwenye moyo wake umemtengenezea kitu gani? Labda atengenezewe hofu ya Mwenyezi Mungu, aseme huyu ni mama yangu. Ehe. Lakini vinginevyo watu wengi sasa hivi ndo wanaanza kuamka kwamba kumbe fulani asema fulani hamsaidii mama yake, kumbe mama yake alimtelekeza. Kuna watu tunapenda kulaumu, kumbe mama alitelekeza watoto. Na ndio nilichokizungumza siku hiyo kwamba leo hii mama yake Martha analaumu, lakini kabla hajalaumu mnapaswa kujua undani wa Martha na mama yake. Inawezekana kuna kitu kimejificha. Hata mama huwa anakosea, sio sema eti kwa sababu mama kanizaa akosei, ila huwezi tu kumwambia wewe mama hivi. Ila wakati mnataka kumgusa Martha, basi angalieni na mama yake. Inawezekana kweli mama yake ana mapungufu ambayo Martha amechukia, lakini inawezekana kweli Martha naye ni mwanadamu pia ana mapungufu yake. Hakuna mwanadamu aliyekamilika.
Lakini wanasemaga mama akosei.
Ndio tukasema mama akosei, lakini huwa anakosea. Nakwambia unategemea na moyo wako. Kuna watu wameteseka, wazazi wao hawaja, yani mzazi kaondoka. Unajua kuona watoto wanajilea wenyewe mpaka wanakuwa. Mwingine anakuambia mimi nitamani siku moja ningemuona mama yangu, lakini baadaye anakuja kwamba mama yako yuko moja, yuko mbili, yuko tatu. Kuna wazazi wangapi leo wametupa watu? Leo kuna vijana mpaka wamepata makamo makubwa, lakini hawajui mama yake yuko wapi. Hajui kabisa mama yake yuko wapi. Sasa mama aje atokee, unafikiri unajua mazoea ndio ambayo anafanya mtoto ampende mama, lakini sikuzoea. Kuna watoto wanaolelewa na shangazi zao, hawezi kumtambulisha mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi yupo. Lakini kumbe katoka amekuwa mikononi mwa shangazi yake, anamjua shangazi yake. Lakini mama baadaye anakuja kusema, yani mwanangu mwenyewe lakini anijali. Hakujali kwa sababu gani? Lazima tutafute sababu. Ila wazazi pia wanapaswa kuambiwa waweze kubadilika. Mzazi bila kumwambia, ukisema kwamba mzazi akosei ni kosa. Lazima mzazi aambiwe kosa lake aweze kubadilika. Kweli mzazi umekosea, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Sawa, ukipewa ushauri sasa kushauri familia hizi zote kwa Martha, Beatrice na mama yao mzazi, labda pengine ungelizungumziaje?
Nafikiri hakuna haja masuala ya kupeleka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi mahakama imekuwa mitandao ya kijamii. Hao wenyewe mnaopapelekea na wenyewe wana shida zao. Tafuteni, kaeni chini, angalia Changamoto yako iko wapi, muweze kuitatua. Kupeleka kwenye mitandao ya kijamii si suluhisho. Inawezekana ndio unaenda kutengeneza matatizo makubwa, kwa sababu huyu atakwambia hiki, yule atakwambia kile, atakwambia hiki, atakwambia kile. Hatimaye familia hamwezi kushikana hivi. Familia zinaweza zikasambaratika. Zikishasambaratika familia kuna nini tena? Lakini Martha, Joani, mama yake. Kwa mfano kama juzi nilimwona Mai Martha ameenda kwa mamake Martha, ambapo sijui ni Buza sijui ni wapi. Umeona kwamba anafuatilia kwenye mitandao, lakini kabla mama alienda kuonesha nyumba nyingine. Kumbe kule kuna nyumba nyingine. Umeona? Sasa ndio maana nilisema fuatilieni, mtaweza kujua. Unajua wanasema usizungumze kitu ukiwa na hasira. Ukiwa na hasira unaweza kuropoka lolote lile. Liwe baya, liwe nini, la kuharibu, la kujaribia. Ehe. Lakini ukiwa umetulia na ukifuatilia mambo, unaweza ukasema hapa mama kakosea. Lakini ndio tunaporudi mama hakosei.
Lakini Mariam, ukiangalia ugomvi wa hawa mara naangalia nimeona juzi kati na kuna clip nyingine ya Beatrice ilienda mitandaoni wakijibizana na Martha. Kuna namna hii mambo wanapeleka wao unavyohisi au ni watu ambao walionao? Maana mazungumzo waliokuwa wanazungumza ni mazungumzo kwenye simu na ni mazungumzo private. Hivi vitu mpaka leo hivi vinaenda mitandaoni. Wewe kwako unaizungumzaje?
Inawezekana kuna mtu nyuma na Beatrice anamjaza Beatrice, kuna mtu nyuma anamjaza Mai Martha, anamjaza Martha, umeona? Lakini mi bado naendelea kusema vile vile, ukipeleka kwenye mtandao, mtandao sio suluhisho. Wao wenyewe na familia yao, wawe familia wanne, watano, lazima ukubali. Wanasema nazi na jiwe havishindani. Inawezekana Martha ndio mkubwa kwenye ile familia, lakini Martha na mama yake na baba yake kwenye ile familia. Lakini pia mimi bado naendelea kusema kama wazazi wametengana, kama ni kitu kimoja kibaya sana. Lakini kama wazazi wako wote pamoja, basi mmoja hana uwezo wa kuzungumza mbele ya hizi familia. Unajua sasa hivi wazazi wengi tunategemea watoto wetu sana. Ukitegemea mtoto, huwezi kumwambia mtoto wako hapa amekosea, hapo hujakosea, unaogopa kumwambia. Lakini kama baba wewe ndio ambaye mwenyewe unajitegemea na unajimudu, una uwezo wa kuzungumza. Watoto wangu 1 2 3. Unajua kama baba yupo, mama yupo, hawa ndio wazazi wawili wa kuweza kuiunda familia. Kama mama yupo, baba yupo, watoto hawana nafasi ya kumsikiliza baba wala mama. Hapa ni ngumu katika kuilinda familia, ni katika kuijenga familia.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.